Kwa kifupi kinaitwa CHAWAKAMA. Nini maoni yenu kuhusu wakati mwingine unakuta kwamba kumejengeka dhana kwa viongozi wetu mahali hata ambapo walioko pale wote wanazungumza Kiswahili, lakini unakuta tunahutubia kwa Kiingereza au wanatumia lugha ya Kiingereza katika mkutano ule, na ile hali ndio hao hao tunaokuwa tunahamasisha matumizi ya Kiswahili, lakini tunapofika hapo kwenye mkutano, kwenye semina, kwenye warsha, unakuta naamua natumia Kiingereza wakati wazungumzaji wote walioko wengi wao wanazungumza Kiswahili. Nini mtazamo wenu katika hilo?
Mi mtazamo wangu ni waombe viongozi, kwa sababu wanapohutubia lengo ni ule ujumbe uwafikie watu, na mwisho wa siku watu waweze kufanyia kazi yale ambayo viongozi wetu wanasema, wanaelekeza. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwafaka wao wanaangalia muktadha pia, kwamba wanazungumza na watu wa lugha fulani, Kiswahili mfano, basi hata hotuba zao zijikite kwenye Kiswahili. Mfano mzuri Bwana Gabriel, kwanza nimpongeze rais wetu Mheshimiwa John Magufuli katika mkutano uliopita wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, karibu 90% ya hotuba yake ilikuwa Kiswahili, na umeona namna ambavyo watu wameipokea, wameizungumza sana wakitafakari yale maudhui yaliyokuwa yamejikita kwenye ile hotuba. Kwa sababu gani? Lugha aliyotumia inaeleweka kwa walio wengi. Kwa hiyo ile hotuba imefika na ujumbe umefika kwa wakati mwafaka. Na kuanzia pale hata viongozi wengine wote wakawa wanatumia sana Kiswahili.
Toka mwafaka.
Kilitawala sana kwa sababu mwenyeji rais wetu ambaye pia amepewa wenyekiti wa kuongoza kipindi hiki alitumia Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kikatawala sana eneo lile na watu wameipokea ile hotuba vizuri, wamefurahia maudhui yake, nadhani amefika kwa wakati mwafaka.
Nini unaweza kusemaje bi mkubwa katika hilo?
Unajua ndugu mtangazaji, hata ugonjwa unapona taratibu, sio kwamba tu pale unapomeza dawa unapona. Kwa hiyo sisi tuna imani kwa sababu kiongozi kama rais yuko mstari wa mbele kwamba Kiswahili, na amesema kwamba Kiswahili kiwe lugha ya Afrika Mashariki. Viongozi wa juu wakiweka msimamo huo taratibu, hata sisi wenyewe wananchi tutakuwa tunajistukia. Ukiongea hapa hapa nimetabanga, unaona, unajistukia mwenyewe. Kwa hiyo taratibu taratibu tuna imani huku tukiendelea tukisisitizana na kuelekezana kwamba hapa umekosea, hapa umekosea, Kiswahili kitasonga mbele na watu watazungumza Kiswahili.
Kiswahili kitasonga mbele.
Lakini pia tusisahau kujifunza Kiingereza, tusisahau kujifunza lugha zingine ili tuweze kupata Kiswahili kina fursa.
Tutazame
Ili tuweze kuzitumia fursa hizi lazima tujue pia lugha zingine. Ndio.
Ndio za kutupeleka tuelekee huko.
Ndio.
Sasa tutazame kuhusu kongamano hili ambalo mnataraji kufanya katika wiki ijayo, nadhani kuelekea mwishoni mwishoni mwa wiki ijayo.
Ndio.
Kongamano hili ambalo mnasema kwamba mnalifanya hapa nchini kwa mwaka huu, nini dhima yake? Dhima ni nini ya kufanya kongamano hili?
Dhima ya kufanya kongamano hili, kwanza kuweza kutukutanisha sisi wanafunzi wa vyuo vikuu na pia kutukutanisha na jamii, tuweze kueleza
Wanafunzi wote wa vyuo vikuu au ni nyie mnaosoma Kiswahili?
wanafunzi tunaosoma Kiswahili mpaka wasiosoma Kiswahili, isipokuwa hapa wadau na wapenzi wa Kiswahili. Kwa mfano kama sisi chuoni kwetu kuna watu ambao wanasoma masomo ya uchumi lakini wameingia katika CHAWAKAMA. CHAWAKAMA hakimfungi mtu, hata katiba yetu inaeleza kwamba mdau yoyote mzalendo ambaye anapenda lugha ya Kiswahili, na tuna imani kwamba Watanzania wote tunapenda Kiswahili kwa sababu tunazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni lazima Kiswahili tukipende, tunataka tusitake. Kwa hiyo tunaalika watu mbalimbali, wadau wa Kiswahili, wapenzi wa Kiswahili, wanafunzi tunaosoma Kiswahili ndio tumebeba ile nani, lakini pia mle ndani wapo hata wanafunzi ambao hawasomi Kiswahili.
Mnataraji kufanya lini kongamano hili na washiriki wenu pia, Bwana Obeid?
Labda kwanza kwa kuongezea, katika kongamano letu hili la Mbeya linafanyika Chuo Kikuu cha Teku
Mkoani Mbeya.
mkoani Mbeya. Kauli mbiu tarehe 10 mpaka 12.
Tarehe ngapi inafanyika? Siku ya Alhamisi ama sivyo? Inaanza Alhamisi.
Naam, naam. Kauli mbiu ni Kiswahili na utamaduni wa Mwafrika. Kwa hiyo washiriki watawasilisha mada Ambazo zinahusu nafasi ya Kiswahili katika kudumisha utamaduni wa Mwafrika na hususani Mtanzania. Kwa hiyo kutakuwa na mawasilisho mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali wa Kiswahili, lakini pia kuna wasanii ambao tumewaalika, tutakuwa nao. Atakuwepo Mrisho Mpoto na bendi yake, watakuwepo vijana wengine pale Mbeya kama Aristoto na wadau wengine wapenzi wa Kiswahili. Kwa hiyo pale utazama changamoto za utamaduni wetu na namna Kiswahili kinaweza kikashiriki katika kudumisha mila na desturi zetu, lakini ni mila zile ambazo ni nzuri.
Mila zilizo nzuri. Tutaendelea hivi punde kumalizia, lakini tuangalie katika upande wa habari za magazeti ya leo yameandika kitu gani? Asha Haji.